Mara baada ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kumalizika katika uwanja wa Jamhuri huko mjini Dodoma, kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Ni dhahiri sasa kutokana na hiyo mechi ya leo, Dar es Salaam Young Africans wanazidi kujikita kileleni wakiwa na pointi 60, huku wanaofuatia katika nafasi ya pili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa wao mpaka sasa wana pointi 49. Hivyo ni dhahiri kuwa sherehe za ubingwa zimeanza kunukia kwa Dar es Salaam Young Africans kutokana na mchezo huo uliopigwa huko mjini Dodoma. Hii hapa ni takwimu ya golikipa wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra katika mchezo wa leo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Katika mchezo wa leo Djigui Diarra amecheza dakika 90 huku mipira aliyookoa ikiwa ni mipira 4. Asilimia ya save alizofanya ni 46 huku clean sheet ikiwa ni 1. Magoli aliyoruhusu hakuna na penalti pia aliyosave hakuna. Hiyo ni takwimu ya Djigui Diarra katika mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na clean sheet aliyopata leo Djigui Diarra imepelekea kuibuka kwa mijadala tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kuhusu yeye mwenyewe Djigui Diarra pamoja na Aishi Manula, nani kuwa golikipa bora? Kumbuka ya kuwa vinara wa clean sheet mpaka sasa anaongoza Djigui Diarra, golikipa wa Yanga ambaye yeye ana clean sheet 14, huku akifuatiwa na Aishi Manula kutoka Simba ambaye yeye ana clean sheet 11, huku Abutwalib Mshery akiwa na clean sheet 9 ambaye yeye tunafahamu kuwa ni golikipa namba 2 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nafasi ya 4 ikishikiliwa na James Sestuba kutoka Biashara. Nafasi ya 5 yupo Metacha Mnata kutoka Polisi Tanzania, lakini ya 6 anashika Musa Mbisa kutoka Coastal Union ambaye yeye ana clean sheet 6, huku James Sestuba kutoka Biashara akiwa na clean sheet 7, ikiwa ni sambamba na Metacha Mnata ambaye naye pia ana clean sheet 7. Kutokana na listi hiyo ya vinara wa clean sheet ikiongozwa na Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ameandika mambo yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na performance ya Djigui Diarra. Haji Sunday Manara ameanza kwa kuandika, Djigui Diarra anayo mengi ya kuwafundisha makipa wazao wa Kitanzania, jinsi anavyowapanga defenders wake, anavyocheza close na corner, lakini namna anavyofanya saves ambayo kila mmoja uwanjani na kwenye TV anajua ni goli. Pamoja na hayo, kipa huyu raia wa Mali ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na kujua kutuliza pressure ya game, mbali ya kuwa na maarifa makubwa ya kuchezea mpira vile atakavyo. Hebu ona anavyoanzisha mipira kwa wachezaji wake, iwe kwa kurusha au kupiga kwa miguu. Footwork yake ni ya Lini Higuita. Kwangu mimi mjadala wa kipa bora kwa sasa kwenye ligi kuu ni ubinafsi tu, hata mnayemfananisha naye anawaona mazuzu tu. Wakati mwenzenu anakaa na daftari na kalamu kujifunza toka kwa Diarra, magenda heka mmekalia ubishi tu. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kutokana na performance nzuri ya Djigui Diarra ambaye huyu ni golikipa namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo pia golikipa huyu akiongoza kuwa na clean sheet 14 ka listi ya magolikipa ambao ni vinara wa kuwa na clean sheet. Hivyo basi, mtazamaji wa Habari Kwanza, kama una comment yoyote kuhusu nani anaweza kupewa kipa bora kati ya Djigui Diarra kutoka Dar es Salaam Young Africans au Aishi Manula ambaye ni golikipa namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kutupa komenti yako kupitia comment section hapo chini. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.